Katika msitu wa ajabu uliotokana na mapokeo kale, aliishi Mfalme Nyoka aliyejulikana kwa hekima yake isiyo na kifani. Nyoka huyu alikuwa mkubwa na wa rangi ya dhahabu yenye mng'ao wa samawati usiku, na macho yake yalikuwa kama taa zinazoangaza gizani. Wanyama wote wa msituni walimheshimu na kumtii, kwa sababu busara yake ilikuwa ni siri ya amani ya msitu mzima. Siku moja, msitu ulijaa kelele. Chura, sungura na simba walikuwa wameanza kubishana kwa sababu ya mgawanyo wa chakula. Simba alidai chakula kinatakiwa kuwa kwake kwa sababu ni mfalme wa msitu, huku sungura akisema chakula lazima kiwe cha wote, sio kwa mnyama mmoja pekee. Ugomvi huu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba wanyama walikuwa karibu kupigana. Mfalme Nyoka aliposikia kuhusu ugomvi huu, aliamua kuwaita wanyama wote kwenye hekalu la mizizi ya kale, ambapo alikusudia kutumia busara yake kumaliza mgogoro. Mfalme Nyoka hakusema chochote mara moja, badala yake aliwapelekea changamoto ya usiku, akasema,
Mchana unaweza kuwa wazi, lakini hekima inakuja usiku.
Alisema kwa sauti ya tambiko. Kila mnyama alipewa mwongozo wa kushirikiana. Nyoka alieleza na kusema,
Moyo wa mshindi sio tu nguvu, bali busara na ujasiri wa kuamuru haki.
Wanyama walitumia usiku mzima kufikiria. Sungura aliunda mpango wa kugawa chakula kwa haki. Chura alijaribu kuwa na subira na kutochukulia kila jambo kibaya. Na hili lilikuwa ni changamoto kwa simba, ambaye mara nyingi alikuwa na hasira ya haraka. Wakati wa mchana, nyoka alirudi kutoka tundu lake na kuingia kati ya wanyama. Kisha nyoka akasema,
Kila mmoja amejaribu kwa njia yake, lakini mmoja kati yenu hajazingatia wengine.
Nyoka alisema. Simba alitazama chini na alikumbuka jinsi alivyokuwa akibashiri wanyama wengine. Nyoka aliendelea na kusema,
Hapa msitu wetu hauwezi kufa kwa ghafla. Ukiwa na nguvu bila hekima, utachanganya usiku na mchana.
Nyoka akapiga shingo zake chini, akatengeneza mchoro wa nyota mchana, na hali hiyo isiyo ya kawaida, wanyama walishangaa kuona jinsi nyota hizi zilivyowashirikisha ujumbe. Kila mnyama aliweza kuona nafasi yake ya haki na haki ya nafasi ya wengine. Baada ya muda mfupi, simba alikubali kugawanya chakula kwa wote. Sungura akajifunza kuwa busara ni nguvu, na chura akakumbuka kuwa subira na heshima hutoa matunda. Nyoka alitabasamu kwa busara yake ya kale, kisha akasema,
Usiku na mchana vinavyofanana hutoa mwanga wa hekima. Mshindi ni yule anayeheshimu wengine.
Tangu siku hiyo, msitu ulijaa amani, wanyama walijifunza kushirikiana, na Mfalme Nyoka alibaki kiongozi wa hekima, akijua kuwa nguvu bila hekima haina maana. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa hekima ni nguvu. Njia za busara na kuzingatia wengine ni muhimu kuliko nguvu ya kimwili pekee. Ushirikiano ni msingi. Wote wanaposhirikiana, ugomvi hupungua na amani huenea. Subira na heshima hutoa matunda. Kujua kusubiri na kuheshimu wengine kunaleta mafanikio. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.